Kesi ya mauaji inayomkabili mkazi wa Katanini Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro Beatrice Elias mwenye umri wa miaka 36 anayetuhumiwa kumuua mume wake Evagro Msele mwenye umri wa miaka 43 imeendelea kupigwa kalenda katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Moshi hadi Julai 22 mwaka huu. Mfanyabiashara huyo maarufu mjini hapa anadaiwa kuuawa usiku wa Mei 25 mwaka huu katika kitongoji cha Pumuani A wilayani hapa baada ya mwanamke huyo kudaiwa kumvizia mumewe akiwa nyumbani kwa mzazi mwenzake na kisha kumshambulia kwa kitu kinachodhaniwa kuwa ni kisu. Kwa mara ya kwanza mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo Juni 10 mwaka huu akikabiliwa na kesi ya mauaji namba 15731 ya mwaka 2024 mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Herieth Mhenga. Kwa mara nyingine kesi hiyo imefikishwa mahakamani hapo leo Julai 8 mwaka huu mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Hudi Majid, huku upande wa mwendesha mashtaka wa serikali ukiongozwa na Ramazani Kajembe. Kutokana na upelelezi wa shauri hiyo kutokukamilika, hakimu Hudi aliahirisha kesi hiyo mpaka Julai 22 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kutajwa. Hivyo mshtakiwa huyo amerudishwa gereza la Karanga kwa kuwa kesi yake haina dhamana.